Cheptalal? Aya, Your Excellency. Mwoe kale bichu na wakasiba kamwoitewo. Ana mwamwa kweke. Na mwoitewo. Kale bichu kochu. Kale mi tabu Cheptalal Hospital. Cheptalal Hospital is a level 4 hospital. Lakini tabu chemi yoton ko making'ololen en ireyu. Anyway, aya, chon ko sikesoten. Kikamwa yu kinye en Meriki. Kikamwa ale ele kokerchi Raila, ole kian koimech Raila kabisa. Alenchok ole kokikerchi Raila, onamwon ak imutwon konyo police station Mogogosiek. Lakini nguni ngotakas chito neng'olole Raila, ketore tuan. Kitoche Raila en serikali, broad based government, keungani mkono. Kongoi mising, koberurok Kiptayat ak kokainake.
Tu ya muhimu. Kwanza, Technical Training College hapa. Mnajua tulikuja kuanzisha hii college. Na mimi nawapongeza. Nasikia ya kwamba kuna vijana wengi hapa wameingia katika hiyo Technical Training College kutafuta skills, ndio waweze kujumuika katika mipango yetu yote ya kufanya kazi, ya kujenga soko, ya kujenga manyumba, ya ile kwenda ng'ambo na zile zingine zote hapa katikati. Kwa hivyo, mimi nakubaliana na mjumbe wenu ya kwamba hiyo TVET tuweze kupanua workshops. Na wewe mheshimiwa, nitaenda kuweka kwa budget shilingi milioni 30 ya kupanua hiyo nini. Nitalete bunge, wewe upitishe. Si ndio? Si aende bunge apitishe hiyo maneno? Ndio pesa ikuje. Ya pili, hiyo TVET vile vile, mimi najua wanafunzi wengi hawana mahali ya kulala, hawana hostels ya kutosha. Sasa wewe mheshimiwa, waziri wangu Alice Wahome na PS wake tayari nimewaamurisha wakuje wajenge hostels ya watoto 500 hapa katika hiyo Konoi, na hiyo kazi itaanza 2025 na ikamilike 2025. Sawa sawa. Ile maneno ingine ya chai, hawa waungwana wamesema wanataka grant ya chai ya kuanzisha. So nitaenda nipange katika wizara yetu ya kilimo, niweke hapo pesa kidogo ya kuanzisha hiyo maneno ya factory zenu. Na mnajua budget yangu nikiweka hapo ndani, napeleka bunge, inapitishwa na hawa, si ndio? Nitaweka kwa budget, alafu nitawapatia report. Nimeweka kwa budget, mwambieni Brighton aende apitishe. Akishindwa kupitisha, asikuje kuniuliza. Mupambane na yeye. Ama namna gani? Si namna hiyo? Jambo la tatu, amesema hii barabara yetu tulikuja tuanzisha, hii ya kutoka hapa mpaka inaenda mpaka Changoi. Hiyo barabara amesema imeraruka. Makale kale mararia. Ko kikereri ng'o? Eye. Ngotinye ng'alek. Anyway, sasa tumekubaliana. Sawa sawa. Hiyo barabara nimeambia Waziri Davis Chirchir yuko hapa. Huyu hapa. Sasa hiyo barabara atakuja kutandika lami ingine juu yake. Ndio hiyo mambo ya barabara yenu ikuwe sawa sawa. Ko nin ake nakamwa Brighton kole sikobun yo, sikobun yo, sikobun yo, sikobun yo, ko makitiborkoni ng'al. Kaomwa, kakemwa, makakemwa? Makona kityo sikele, anan nee? Sawa sawa. So, na hiyo maneno ingine yote amesema ni maneno mzuri, tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja. Wacha sasa nimuite, wapi women rep yetu hapa? Wapi Mama Toto? Panda hapo Mama Toto. Salimia. Mwachamgei. Mwachamgei.
Asante sana Your Excellency, amun karinyon kesaa tugul. Kit nomoche kityo kosomin ele bo ane, ko ng'alechu bo chepyosok, ng'alekab mama mboga ak wana boda boda. Amache sinyon kinyon keyochi harambee amun tuten rabisiek chok chebo women rep, lakini kiwekun kongoi amun kiiteswech. Amache asomin kora ng'alekab rescue center. Kokochang'a ng'alekab rape cases, Ng'alekab GBV, ng'alekab femicide, ako kongoi amun isupporteni yoniton. Asome rescue center ne well equipped asiketoreten chepyosok. Nibuch kongoi mising, Mungu awabariki sana.
Asanteni sana watu wa Koiwa, Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Jeiso. Kotach President nebo Kenya. Bas, Mheshimiwa Rais, tunataka kusema asante kwa sababu umekuja hapa kuhubiri na sisi siku ya leo. La pili nataka, amache amwaun Your Excellency. Nena switchen. Amache amwaun kongoi Your Excellency amun kenyon kesaa tugul en betut nebo raini. Nebo oeng, amache awekun kongoi en tuguk somok chekarimwa. Netai ko oranon kokosom Mheshimiwa Brighton, makemwoe kosir yon. Nebo oeng ko ng'alek chebo TVET, makemwoe kosir yon. Nebo somok, Your Excellency, nomoche asomin, ko ng'alek chekekas chekamwa bichu chebo level 4 hospital. En Koiwa ireu, Your Excellency, tuko na level 4 hospital en Cheptalal. Ako kitindoi Koiwa Health Center en ireu. Your Excellency, juzi juzi tulikuwa na mama alikufa pale kwa sababu ya mismanagement, kwa sababu ya ambulance ambaye haikukuwa na battery. Na tukaja tukaambiwa eti dereva pia amefutwa kazi. Your Excellency, hii Koiwa Health Center hapa nataka utusaidie, tunaweza inua ikue angalau shule, alafu pale hospitali utusaidie. La pili, Your Excellency, na la mwisho, tafadhali nyamazeni. La pili na la mwisho, wakati ule ulituongelesha pale National on 21st of November, ulitujulisha ya kwamba kit neimoche iborchigei ko kerib malik chebo emet from the national government. You said actually that you have resolved to fight corruption. Mimi kama senator wa county ya Bomet nashikana na wewe hapo 100 kwa 100 ili tupunguze uharibifu wa pesa ya wananchi, kwa sababu hawa wananchi wote hapo, Your Excellency, ko kibirwech kura asikeboisiechin. Nataka tushikane mkono, tupigane na ufisadi. Ya mwisho, tunakuunga mkono kwa broad-based government. Tunasema asante. Wakati ule tulipata ule mwenzetu ule wa Munyoro huko, unasikia jana wanajitupia tear gas, Your Excellency. Utuachie hawa tuwajibu. Utuachie pande huu wetu, tuseme serikali ya Kenya ikiongozwa na wewe ni serikali ya national unity ya Wakenya wote, ambapo hakuna Mkenya ambaye yuko nje. Hapo tuachie tuwajibu, tuendelee na kazi. Tunashukuru, tunakuambia ukuwe na mwaka mpya wa baraka, na urudi hapa tufungue Bosto, tufungue mabarabara na kazi mingi, Your Excellency. Kongoi mising, tunasema asante sana, asante.
Mnajua mahali Kuria iko? Mimi ni mbunge wa huko, naitwa Mathias Robi, na nimekuja hapa kwa mwaliko wa rais, na naona vile mnapenda rais wetu, na mimi nataka nimshukuru rais kwa sababu ya hii broad base na yenye imeleta amani Kenya mzima. Asante rais, endelea na maendeleo sasa, na tuko nyuma yake kabisa. Asante sana.
Bomet oye! Bomet oye! Bwana Yesu asifiwe. Umejitokeza hivi kwa sababu ya Rais William Samoei Ruto. Sisi tuwaambie tuko nyuma yake 100 kwa 100. Si tulimchagua akapata serikali, na tumepata serikali, tuhakikishe ya kwamba amefanya ile kazi ambayo aliahidi wananchi wa Kenya. Si namna hiyo? Kwa hivyo hata kule kwetu tuko nyuma yake. Haiwezekani tutafute serikali alafu tutoke nje ya serikali turudi kwa msitu. Sisi kama watu wa mlima pia tumekataa kurudi kwa nini? Kwa msitu. Tushikilie serikali ya William Samoei Ruto. Asanteni.
Watu wa Bomet, oamune, oamune. Mimi ni seneta wa Migori County, Senator Eddie Oketch, na mimi ni mtu wa ODM. Kwa hivyo ukiniona hapa umeona Baba Raila Amolo Odinga, sivyo? Na mimi nataka kuambia kwamba nimekuja hapa kwa upendo wa rais ambaye amepatia sisi kama watu wa ODM, kwa sababu mnaweza kumbuka kwamba 2007 tulikuwa na huyu rais pamoja, sivyo? Tukang'ang'ana pia pale, akafanya kazi kubwa, na nyinyi wote mlisupport baba, ingawa iliteleza kidogo, tulifika pale ilifika, sivyo? Ikakuwa namna hiyo mpaka sasa, sivyo? Na kwa sasa baba na rais wanafanya kazi pamoja kwa mambo ya broad base, sivyo? Na tunamwombea baba ili akuwe chairman wa AUC, sivyo? Sivyo? Na kampena wa baba namba moja na mpiga kura namba moja wa baba is the only president of Kenya, rais wetu Bwana William Samoei Ruto. Kwa hivyo rais, sisi tunakusupport kwa sababu umeamua kwamba umetuunganisha sisi wote. Let's build one country. We will support you as we build one country for all of us. Asante sana watu wa Bomet.
John Wilson, pigeni makofi. Niko hapa na huyu bwana Mandasi kutoka kule Chepalungu Oroboki. Niko na huyu muungwana anaitwa Cherorot kutoka pale Kericho ama Kipkelion East. Niko na huyu muungwana anaitwa Barongo. Huyu anatoka Kisii, kutoka huko Bomachoge. Huyo hamjawahi kumuona siku nyingine, wewe simama hapo. Hujawahi kuonekana sehemu hii. Hawa watu wanataka kuona Barongo amekaa sura aina gani. Salimia hawa watu, sema chamgei.
Mheshimiwa Rais, pengine hujajua hili, anytime nikiwa karibu na Wakale jina langu linakuwa Obadia Kosgei. Mimi niko na bahati ya kuwakilisha constituency moja Kisii County inaitwa Bomachoge Borabu. Mheshimiwa, niseme hivi, tangu ubuni broad-based government, sisi ambao tulikuwa ndani ya chama cha ODM tumekuwa na matumaini makubwa sana kwa watu wetu. Na unakumbuka Rais, ukija Kisii na Nyamira, moja kati ya zile constituency tatu ambazo hujaweza kuzuru ni constituency yangu ya Bomachoge Borabu. Tafadhali tunakukaribisha, tunakuombea maisha marefu na tuna wish you a happy new year. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Okikatkei kele ino. Kotach Mheshimiwa Rais, kole kotach komie. Olen eut keker ale kotakte Rais. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Unajua ukifika hapa watu wanafurahi sana. Na hii ni dunia yako. Tunajua Mheshimiwa Rais, kingen kele in en kenyisiechu koche oeng ko koibongoni emet koterektagei. Kenyini kakibe any kingen kele inam ichanjan koret ak barabarosiek korur koret ak beek ak sitimok ak tuguk tugul. Makichokyin, kimoche ipangan komie. Ko nibuch kelenjin karibu nyumbani. Nebo mwisho, Your Excellency, ko kokitinye tumdo amut en Kapkatet. Ako kiamwa kongoi amun kitoreto. Kokiboiboitu, kosherekean bichu kenyit nelel. Otherwise, karibu Your Excellency, kongoi.
Makofi. Haya, oroni boyot, ngiro Isaac. Wapi Isaac? Simama, wacha Isaac atusalimie. Huyu mimi nilianza siasa na yeye.
Hey, kikiyome kelenji iba mi chetakolelen ongebakach korok. Oamune kotach rais tagat en koroni komie. Bas, Your Excellency, itagat. Kokoleon bichu oroiku boiyot. Ko kasinyu satulizani kijanaechu yon kamach kobirgei. Yo nan ko chunchun. Ko kit agenge kityo nomoche amwa, ako amoche amwa kokas Kenya tugul. Kenya ninyon ketinye kibagenge ak kalyet en kenyisiechu tugul amun kikirib institutions chekikonamech keikun agenge. Institution nebo presidency ak executive, parliament, judiciary ak security. Agere nguni kuna wengine wameanza kuchezea hiyo taasisi. We have to respect the presidency because that is the place that unites Kenya. Na tunakuunga mkono, Your Excellency, continue to unite Wakenya. Ko biikab Konoin, tanyo kikotige, matongemwa chechang. Okiromisen okakane. Kiomae omisen ano, nekisiaite. Otebi nemie.
Treasurer wa chama yetu ya UDA, huyu treasurer anaitwa Mheshimiwa Japhet Nyakundi, mbunge wa kutoka kule Kitutu Chache North kule Kisii. Atusalimie.
Bomet oye! Bomet oye! Chamgei! Chamgei! Asante sana Mheshimiwa Rais. Leo nataka kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tumekuja hapa siku ya mwisho ya mwaka huu kwa sababu ya ibada. Ya pili, ninataka kushukuru watu ya Bomet kwa sababu mmejitokeza kwa wingi ili muweze kutusikiza. Mimi ninataka kuwaambia watu ya Bomet ya kwamba ile kazi ambayo Mheshimiwa Rais alipewa, hiyo kazi inaendelea. Ile kazi ya barabara mmesikia inaendelea. Kazi ya stima inaendelea. Kwa hivyo wananchi wote, mimi ninataka kuwaeleza hivi ya kwamba sisi tumsupport rais wetu kwa sababu he means well for this country. All the indicators za kazi ambazo aliweka, maneno ya chakula imeenda chini, maneno ya inflation imeenda chini, na maneno mengine yote ambaye Mheshimiwa Rais ameweka, maisha imeanza kuwa nzuri. Na Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru kwa sababu ya kuunganisha Wakenya, na endelea hivyo hivyo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, haya. Rais, amache amwa kongoi. Ak amache amwa ale itagat en Konoin. Yeah? Yes. Your Excellency, kiboiboi kemi Konoin. Ako Konoin ko gaa. Akot matin komi ne ketindoi ng'alekyok chebo orit chemakimoche kochutyin. So kiboiboi. Karibu, ako itagat kila ak kila, inyon kenamkei eun en ng'alekab maendeleo. Asanteni biikab Konoin, kongoi, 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 kongoi. Asanteni sana.
Kale ii, kotach president ole kolo, olenji karibu nyumbani, karibu nyumbani. Your Excellency, niko na neno moja tu. Amache awekun kongoi kabisa en rabisiek chekoikonech kobwa Bomet ak Kericho. Silingisiek 2.3 billion chebwone ainetab Itare asikoe beek biikab Bomet ak koe beek biikab Litein en olimbo Kericho. La mwisho, Your Excellency, kichomin Ak ketekisin, ak kesoun. And I just want to say one thing. The broad-based government you have put in place, you are going to go to history as the best leader that Africa has ever had. Kongoi mising and wish you a happy new year.
Chepkosa anan kiokure Chelalemet kutoka hapa Bomet, yeye nilimpatia awe seneta mteule, si namna hiyo? Na sisi wote na tuko na Kiptoo hapa, Nicholas Salat, pigeni makofi jameni. Ehe, itokotinye pambit betut age kiko mai kong'uny kidogo, lakini kotepsi keteshi maunoto makai kechengchi kasi chichi. That is true. So na tuko na Kones jameni, tuko na Julius Kones hapa ambaye alikuwa ni mjumbe wetu wa hapa, si namna hiyo? Na wale wengine wote, sisi wote ni timu moja. Na tuko na deputy governor wetu Bwana Rotich, pigeni makofi. Na niko na Davis Chirchir ambaye ni waziri wangu wa mambo ya barabara. Na huyu waziri mumenipatia ni mtu ako na mpango mzuri sana, ananisaidia kupanga hiyo kazi. Kwa hivyo mimi nataka niseme watu wa Konoin, mimi niko na swali mbili tu nataka niwaulize. Sawa sawa. Mimi nimeamua ya kwamba lazima tuunganishe Kenya iwe moja. Mimi nataka nijue kutoka Bomet, mnasema niendelee kuunganisha Kenya ama mnataka tutengane? Tuunganishe Kenya iwe moja. Hebu nione wale wanasema tuunganishe Kenya iwe moja. Sawa sawa. Na kazi ya pili, mimi nataka niwaulize ya kwamba ile mipango yetu yote ambayo tumetengeneza, mpango ya kuunganisha stima, mpango ya barabara, mpango ya afya, mpango ya elimu ya watoto wetu, mpango ile yote ambayo tumepanga, mimi naomba nyinyi tuungane ndio tuweze kutekeleza hiyo mipango yote ili vijana hawa waweze kupata ajira, Kenya iweze kusonga mbele. Tutaungana jameni, tuendelee namna hiyo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kongoi mising, Mungu awabariki na wapenda sana, mkuwe na mwaka mpya wenye baraka na mambo mingi. Mungu awasaidie na ajibu maombi yenu. Kongoi mising, Mungu awabariki sana. Sere.
Mwambie aende polepole, anatoka mbio. Chelanga. Na niliona hizi vitu zote. Boss, kuna nafasi hapo mbele. Hello, boss. Tuko Bomet.